Leo nimepewa topic ya kujitambua na kujenga hazina ya Mungu iliyo ndani yako. Kuna story moja niliona nchini Thailand, kulikuwa na sanamu la gold limekaa pale, ile sanamu kwa takribani miaka 200 kwenye ile temple. Lile sanamu lilikuwa limefungwa na plastic, lakini pia lilikuwa limezungushiwa glasi yenye rangi. Watu wengi walikuwa wanakuja wanaliangalia, wanapita, wanaliangalia, wanapita. Lile sanamu limekaa pale miaka 200. Takriban mwaka 1955 lile sanamu ilibidi lihamishwe pale liende sehemu nyingine, kwenye tempo nyingine. Si ndio watu kushtuka, kumbe mle ndani kulikuwa kuna gold. Hakuna mtu alijua kuna dhahabu. Hakuna mtu alijua mle ndani kuna dhahabu. Ndivyo ilivyo mtu asiyejua hazina alionayo ndani yake. Unatembea nayo, unaipita, watu wanakuangalia, wengine wanaona unayo, we hujui, unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu, mpaka siku unakufa, pengine hujatambua hazina ndani yako. Kwa hiyo nikawaza sasa, nikamkumbuka marehemu Dr. Myles aliyewahi kusema kwamba utajiri mkubwa sana hapa duniani upo makaburini. Kwa nini? Kule makaburini kuna vitabu vingi havikuandikwa. Kule makaburini kuna kampuni nyingi hazikufunguliwa. Kule makaburini kuna mapishi mengi ya kupikwa. Kule makaburini kuna vitu vingi watu hawakufanya, they died pregnant. I am here to challenge you, kijana mwenzangu. Tafadhali sana usife na hazina ulionayo ndani yako. It is very important. Mungu hajakuumba kwa bahati mbaya. Upo hapa kwa sababu fulani. Kwa kule makaburini ukiangalia, mimi nikipitaga makaburini naona hivi ni watu wangapi waliishi kusudi la Mungu? Hivi ni watu wangapi walitimiza ndoto zao? Hivi ni watu wangapi walienda extra mile to change this world, to improve humanity? Watu wangapi walifanya hivyo? Kwa I challenge myself every day when I wake up. Nasema leo mimi naamka, I am ready to serve. Lord, use me. Ndiyo maana hata ukiniambia nenda Moshi nitaenda, kwa sababu najua nilichoitiwa ndo hiki ninachokifanya sasa hivi. Amina. Sasa katika kupitapita kwangu huko nikajiuliza, hivi ni vitu gani labda vinasababisha mtu asiweze kutambua hazina iliyoko ndani yake? Ni vitu gani labda vinamfanya mtu akwame kwa namna moja ama nyingine, asiweze kutambua hazina iliyoko ndani yake? Cha kwanza kwangu mimi ilikuwa ni shule. Bwana, shule ni nzuri sana, unajua kuandika, unajua kusoma, you get knowledge, you get a lot of things from school. That's right, perfect. Lakini linapokuja swala la mtihani, tuko watu 100 darasani, inakuwaje unanipa question paper moja inayofanana and then you judge me from that that I am not intelligent? It is not fair. Au sio? Kwa sababu tumeumbwa tofauti na vipawa tofauti. Kwa hiyo mtihani wa kunipa tukafanya wote kwa ujumla hatuwezi kufanana. Wengine walifeli primary na wako hapa hesabu. Mwalimu kakwambia umefeli, huwezi hesabu, na wewe ukaamini kweli siwezi hesabu. Mpaka leo unakimbia calculator. Yaani ukiona calculator wewe, hiyo hapana, hiyo mimi siwezi. Kwa sababu you believe the human being, not the source. Umemwamini a human being, not the source.
Kitu kingine nikaona kitu gani ambacho kilinichelewesha kufikia hazina ambayo Mungu ameiweka ndani yangu. Nikaona ni malezi. Malezi ya wazazi. Toka niko mdogo, wazazi wangu wananiambia soma sana, faulu vizuri ili upate kazi nzuri. Na kama ukionyesha kidogo unajua jua kuimba, unajua jua kucheza mziki, unajua jua, mzazi anakuambia hiyo itakuharibia shule. Hiyo itakuharibia shule, utafeli. Kwa hiyo mimi toka nakuwa najua kumbe basi hao wanaoimbaimba, hao wanaofanya sanaa hawajasoma, hawana elimu. Kwa hiyo najua watu wenye maisha mazuri wanaojielewa ni wale wenye elimu. Hivyo ndivyo nilivyokuwa mimi najua kwa jinsi nilivyolelewa. Wazazi wangu wananiambia yani soma sana, faulu ili upate kazi nzuri. Kwa hiyo nikasoma kwa bidii, nikafaulu na nikapata kazi. Lakini nilipofika kazini, nikajiangalia, nikasema hivi kweli hiki ndicho ninachotaka kufanya maishani mwangu? Mbona hakinipi furaha? Mbona hakinipi hata ile niwaze asubuhi kwa furaha niamke kwamba naenda kazini? Mbona niko hivi? Yaani hakinipi furaha. It doesn't fulfill me. Kwa hiyo nikaanza kujiuliza maswali, hivi kweli ndo kilichonileta duniani hiki? I'm challenging students. Jipange. Kwa hiyo sababu hiyo nikaona pia wazazi wangu walinikwamisha, pamoja na kwamba wamenisomesha na washukuru sana, wamenifanyia mema mengi sana toka udogoni mpaka leo. Lakini nikagundua kwamba mfumo wao pia walipokuwa wanakuwa walikuwa wanaambiwa soma sana, ufaulu ili upate kazi nzuri. Nao pia wakaja wakanirudisha mimi. Lakini leo tunatengua.